Wote tunakumbuka hivi karibuni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars raia wa Denmark Kim Poulsen alisema kwamba Kibu Dennis ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye mipango yake lakini alishindwa kumjumuisha kutokana na kuwa na tatizo la uraia. Lakini baada ya TFF kuwasilisha katika Wizara ya Uhamiaji na serikali kuangalia, so wameamua kumpatia rasmi uraia mchezaji Kibu Dennis, na sasa hivi atakuwa na nafasi ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Of course wengi wameona kama ni kitu kizuri, lakini wakasema da, tumechelewa, kwa nini wakina Kipre Tchetche na Pascal Wawa ambao tayari walikuwa na nafasi ya kukubali uraia wa Tanzania hawakupata miaka hiyo, japo wamepongeza kitendo hicho cha serikali kwa sababu ni kitendo ambacho kinafanyika na baadhi ya nchi za mataifa ya magharibi ambapo wachezaji wengi wenye asili ya taifa lao huwa wanapewa uraia au waliokulia katika mataifa yao, au hata kama wamezaliwa Ulaya lakini mmoja kati ya wazazi wao anatokea katika taifa hilo, basi huwa wanawapa uraia kwa ajili ya kuitumikia timu yao katika soka. So leo Kibu Dennis amewasili mazoezini na kuungana na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambayo inajiandaa na michezo miwili ya kuwania kufuzu kombe la dunia, ambapo Oktoba 7 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam itaikaribisha Benin, lakini pia Oktoba 10 itarudiana na Benin kule Koto. Hii ni OTV Sports, mimi naitwa Ramadhani Juma Mwerondo, producer wangu ni Edwin TZA.